Tour.
Swear I won't forget this, why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up I'm breathless, anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and
Naam, mtazamaji wa Watamu Super Online TV, kwenye segment yetu ya The Tour, basi ni kwamba leo tuko Baricho hapa ambapo kuna bridge inaendelea kutengezwa hapo. Mfano nyuma yangu imeandikwa Baricho Bridge. Hii ni bridge ambayo inakuja kwa utofauti mkubwa sana. Kwa hivyo usiache kusubscribe, kulike na kushare. Fuatilia, tunataka kuzunguka kidogo, tukuzungushe ufurahie. Leo tuko Baricho na unaruhusiwa basi ukiwa na mahali kwingine ambao unataka tutembee, sema hapo kwa comment kwa nataka muende mahali fulani, sisi tutaenda na tutakufikisha mahali pale, utaenjoy kabisa. Niambie, unaona vipi labda kukoje huku Baricho? Baricho kuko poa bwana. Na ndo mambo.
Ni mijipaipu mzee.
Wa utoshi. Sasa ni ya maji hili basi ndio inatoa maji huo. We. Niambie Francis. Unakuonaje Baricho?
Mwende
Tuko?
nipige picha hapa nikionyesha yani for the first time niko amongst the 10% of the population ambao washaiona bridge ikitengezwa.
Francis. Huo alikuwa ananiambia hizi ziko temporary, hizi zitang'olewa ziwekwe kule juu. Hizi
Hizi huwa ndo zinalazwa huko juu.
hizo zina join zile. Wa na chuma kitupu kila.
Hiyo ni pure concrete.
Bwana manini hizi zile makreni mzee.
Zile macrane.
Zidungwe pale juu. Zifanye kuvalishwa mule.
So wanaandika no entry sijui nini or ni rumors.
Mtazamaji wa Watamu Super Online TV, kwamba unapaswa ufahamu kwamba coast iko hivi upside down, maana haya maji yametoka mbali sana na yana float kama unavyoona. Alafu kitu kimoja ambacho unapaswa kujua tukiwa hapa Baricho, kama unaona hizo beams hizo kubwa hizo, mara kwanza bridge ya kwanza ilipojengwa ilijengwa na hivi, lakini maji yakawa mengi na yakachukua, ndio maana Wachina wakaamua kutengeza hiki kitu ambao sasa hivi
Eh.
hivyo tu inasonga. Yeah, bridge ya Baricho ndio hii.
Na mbona hawatengezi?
Sasa hii Wachina wamepumzika. Usikia wanasikia Wachina hutengeza usiku kazi. Sasa wamepumzika. Hii ndio hii bridge ya kwanza ilivyotengezwa hii. Hii ambayo unaiona hapa, hizi beam hizi. Hizi beam zilitengezwa hapa, ikatengezwa kabisa bridge ikawa ikachukuliwa na maji. Maji ukija hapa huwa ni tatizo. Huwa ni shida tupu.
Na ni kama zinaigizwa
Lakini kama unavyoona hapo kuna mzigo ambao umeshukishwa. Hii bridge ambayo inatengenezwa hapa hata ni zaidi ya ile ya Sabaki kule. Hii ni bridge ambayo iko juu na iko vizuri, hata maji akaja vipi hawezi akavunja hapo. Kwa hivyo ujue raundi nyingine nitakupeleka mahali kwingine ambapo utafurahia, utaenjoy.
lakini
Leo tuko Baricho, kesho tutakuwa mahali kwingine. Baricho saa hii ni kuzuri na kunapendeza. Karibuni watu kutoka Bolala, atakuwa ni rahisi kuvuka side ya pili kwenda Baricho. Hivyo ndivyo naona maji yako kwa kasi mbaya sana. Hata ningepita ningevuka kidogo, lakini naogopa kwa sababu nikienda kidogo pale, hey, naweza nishangaa huyo nimeenda buda. Wow, hata mimi nijaribu. Nijaribu.
The new Baricho Bridge.
Unaniambia.
Kwa hivyo ukitaka kutembea hapa, tembea Baricho, utaona mambo kama haya. Kama hujawahi, unajua kuna wengine hawajawahi kuona bridge ikijengwa mwanzo. Bridge ndio hii ambayo tumekuletea karibu. Kama nilivyokuambia episode kadhaa zilizopita, nilikwambia kuwa ukitaka kutembelea tutembelee mahali kwengine, sema. Kuna mwenzetu alicomment hapo kwa comment section akasema tembelea bridge ya Baricho. Sasa ndio hii tumekuletea. Iko poa na inaendelea fresh. Bado kidogo tu ifunguliwe, maana mchezo ulianza kitambo. Kuna mwenzangu hapo amefika, ameenjoy, lakini anasema amechoka. Bro, naambia unaona vipi Baricho?
Poa.
Poa. Pale nasikia kuna kisima pale nyuma yetu.
Kwenda kwa mbali wale maji ambayo mnakunywa hapo Coast Water, sika Coast Water, maji yanatoka pale. So that's where you get water from. Hapo inakuwa supply kwa nyumbani kwenu.
Nasikia. Kwa hivyo ukikunywa maji ya Coast Water basi anatoka huku. Alafu anasafishwa na kunywa maji safi.
Engineer Alan Katana mwenye.
Engineer. Engineer tuko naye hapa. Unaona hivi? No muda.
Yeah.
Ile ya maji ndo.
Na hizi kitu zinakaa heavy mbaya.
Shika maji yakauka huko.
Sasa hizi kitu hizi ambazo zimelazwa hapa ndo zina kwa kule juu zina connectiwa hiyo bridge sasa hiyo.
Bebwa, zitabebwa zi tandazwa huko juu.
Na hizo mashine za kubeba paka kule, hizo mashine ziko vizuri. Haijawahi fika hapa.
Right.
Makrena hayo mzee. Kule Nairobi sikupita pale nini Mombasa Road inatoka nini Expressway.
Ile kwa ile highway. Ile expressway ambayo wanaitengeza.
Ah, buda juu kwa almost. Watu washaanza kuzipiga sasa hivi. Ah, sasa huko. Sasa nakwambia. Sasa nakwambia wazee ni kule ukifika. Ah, utaenjoy. Utaenjoy mbaya sana.
Kwa hivyo next unafaa uvisit expressway Nairobi.
Expressway kutoka JKIA mpaka Westland.
Wache wa comment. Unajua wakicomment pale, sisi tunatembea hata kama ni nje ya Kenya.
Jamaa wana kwa pipe pale hivi.
Lazima tuwaonyeshe.
Tunaenda kule kwa nini?
Hao wanalima.
Imeenda yuko mani. Lazima tuwaonyeshe kuwa
Lakini kwa hata bila kununua kwa green ever green tayari sababu
ndio mambo yako yawe sawa, ni hivyo.
lakini kile devota kula kwa 25 22.
Wow, Baricho Bridge.
Sasa wale kina sisi kwa pesa gavana ile kubaba.
Sasa bye bye, tumetoka, kazi yetu tumemaliza.
Wale kwa kiga gavana.
Tunaelekea chukua
Sasa haki ya Mungu.
Aweza kuwa hata ni salary scale ya secretary yajulikana ni ka 18 to 20.
gari yetu tuende zetu. Kama unavyoona tunataka kutembea sehemu nyingine tofauti yenye mafanzo yetu walituambia tutembee.
Obvious wale ile madam kina kutoka public service.
Sasa kwa tayari tuende mahali kwingine tukuonyeshe, lakini wewe si yule ambaye ulisema tuende.
Ile yake basi yaweza kuwa ni nyingi sababu kumanage fund pesa.
Jaribu kucomment hapo tuambie tuende wapi, then tutakuletea.
Sasa 180 kwa sema ama 160. Ndio kwa kama 150 baada ya kama taxes.
Ite Samson Mzungu.
So unaona kina Fred, kulingana na Fred akona degree ni accountant. Akona special accountant. Sasa yule zokala kama tuseme kama tafiti.
Ingine tuende.
Akina default wale unajua certificate secretary yapo kama
Ingine tuende.
Yani hadi wa record kabisa.
Yes. Tuko na maofisa hapa, tunataka kuenda sasa. Yeah, inakuwaje buda?